Karibu Tuzo Online.
Wakati huo huo wakishiriki kwenye utendaji ndani ya klabu ya soka ya Yanga.
Tunaona vilabu vinavyo struggle financial. Sisi tunataka vilabu viwe imara financial. Kwa hiyo mkataba huu unakwenda kuhusisha mahusiano yetu na bodi ya ligi na federation, lakini mwisho wa siku pesa zinakwenda kunufaisha vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu. Kwa hivyo tunataka tuunge mkono jitihada za kutafuta wadhamini ambazo serikali pamoja na bodi ya ligi na federation imekuwa ikiita huo wito, lakini pia kufungua milango kwa makampuni binafsi kuanza kujihusisha na mpira. Tumeona NBC wamefanya kitu kikubwa kwenye udhamini wa ligi, tumeona Azam wamefanya jambo kubwa kwenye rights za matangazo, na sisi kama kampuni tunataka tutoe chachu kwa makampuni mengine yajitokeze. You never know, baada ya mwaka mmoja miwili makampuni mengi yataanza kuona umuhimu wa kusupport michezo, na mwisho wa siku kutakuwa kuna udhamini mkubwa ambao utaongeza competition kubwa kwenye vilabu vyetu, lakini pia kwa promote watoto ambao wana vipaji na wanaamini kwamba kupitia vipaji vyao wanaweza kujiajiri. Tumeona vijana wengi miaka hivi karibuni, baada ya vilabu vingi kukosa kuwa na nguvu ya kujisimamia financial, wanaacha mpira wanaenda kufanya mambo ya familia zao. Sasa tunataka kufanya mchezo wa mpira kuwa ni mchezo ambao utawapa watu utajiri.
Hivi karibuni kulikuwa
Kitu cha tatu kinaitwa match fixing. Hivyo vitu vitatu ni fair competition. Fair competition ni ushindani sawa wa kibiashara. Ushindani sawa wa kibiashara ni mfumo ambao umetengenezwa. Kama kuna biashara ambayo inaweza kuwahusisha watu wote, basi kuwa kuna ushindani sawa kwa biashara husika, kusio kuna privilege mtu mmoja anapewa mwingine anaikosa. Lakini ukienda kwenye eneo la pili linaloitwa match fixing, ni upangaji wa matokeo. Ni somo lake kubwa, na upangaji wa matokeo unasababishwa na nini na kwa nini mtu apange matokeo. Na la tatu ni hili la sponsorship. Sponsorship ni udhamini. Udhamini ni maana yake unatoa fedha kumpa mtu kwa ajili in exchange tu yule mtu afanye matangazo ya bidhaa zake. Haya mambo matatu hayana mwingiliano mahali popote. Sasa huu mjadala ambao ulikuwa unaozungumza wa kwamba GSM inaidhamini klabu ya Young Africans, GSM inaidhamini klabu ya Namungo, GSM inaidhamini klabu ya Coastal Union. Sisi tuna mahusiano na vilabu hivyo kwenye sponsorship. Hatuko nao kwa ajili ya kutengeneza match fixing, wala hatufanyi nao biashara kaitem kama fair competition, kwamba labda tumepata nafasi ya kuidhamini nyuma ya pazia kwa kushindanishwa na mtu mwingine ambaye alikosa hiyo nafasi. Kwa pale tuna mahusiano ya sponsorship na sio fair competition. Hatuna ushindani na mtu yoyote. Kama kuna mtu anataka kuidhamini Coastal Union, ana haki ya kwenda kuidhamini, ataweka package yake, atapata haki zake. Pale hakuna kitu kinachoitwa fair competition. Pale kuna sponsorship. Hivi vilabu viwili vinavyokutana, juzi tumeona kuna Namungo imecheza na Yanga. GSM has nothing to do with any of the two teams in terms of results, in terms of anything. Sisi ni sponsorship. Tungeweza kutengeneza mazingira ya klabu moja kupata matokeo dhidi ya nyingine, kitu ambacho hakijatokea. Unaweza kuona mechi ya juzi imeisha pacha. Tungekuwa tuna privilege ya timu moja against nyingine, maana yake tungeweza kutengeneza matokeo ya match fixing. Hizi timu tatu hazina mahusiano. Fair competition ni ushindani sawa wa kibiashara, match fixing ni upangaji wa matokeo, na jambo la tatu ni la sponsorship. Sisi tuna mahusiano ya sponsorship, hatuna mahusiano ya ushindani wa kibiashara wala match fixing. Na labda niongezee tu kwenye hilo hilo kombe la Azam Federation Cup, nani mdhamini mkuu? Azam. Azam inashiriki kwenye hiyo tournament au haishiriki? Hapo kama unazungumzia fair competition, maana yake unategemea Azam angekuwa anapanga matokeo. Sasa kama una relate fair competition na sponsorship na match fixing, maana yake tungetegemea Azam afanyaje? Ashinde ili kombe kila mwaka kwa sababu yeye ndo mdhamini mkuu. Hakuna uhusiano kati ya sponsorship ya Azam kwenye kombe la Federation Cup na timu yake kushiriki hiyo tournament.
Ni mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi wa uwekezaji GSM Engineer Hersi akizungumza leo namna ambavyo wao kama kampuni wamepokea baada ya kukamilika kwa hafla hiyo ya utiaji saini Ni furaha yao kwamba wamekuwa sehemu ya uwekezaji kwenye soka la Tanzania. Kiasi cha pesa ambacho kitatolewa kitakwenda kuwasaidia hao wachezaji ambao wanatumia vipaji vyao na muda wao kama sehemu ya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato. Kumekuwa kuna vitu vingi, kila mtu amejaribu kutoa mtazamo wake kwa namna ambavyo amepokea taarifa ya mkataba wenyewe. Lakini kwa sababu nami niko na nyie hapa, ni muda wenu nami niwasikie na jamii iwasikie pia mapokeo na mtazamo wenu kwenye hili la leo.